Joseph Mbatha, mimi ni Mkenya, nimeshiriki kilomita 21 nikakuwa nambari 1. Chenye kimenikumba hapa kwa njia ni hiyo joto kwa wingi. Hapa kuna joto kwa wingi, so imegharimu tu mkono wa Mungu kufika hapo nikakuwa namba 1.
Tumeona Wakenya mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye mashindano ya nyika. Pengine nini siri ya mafanikio yenu ninyi dhidi ya hawa wengine kutoka?
Siri ya mafanikio ni kuwa una train hard to win easy. So if you train hard, you will win easy. Yeah.
Na faida ya mashindano kama haya kuandaa kwenda kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ni ipi?
Kujiandaa kama kwenda mataifa ya nje ni kuwa na ile kuzingatia mazoezi kila siku, kukuwa na ile moyo wa kuzingatia mazoezi ili uweze kufanikiwa. Huu ni ushindi wa pili huku nchini Tanzania. Nilikuwa huko Ngorongoro last Saturday nikawa mshindi namba 1 bado.
Dr. Omari Chilo ni mratibu mkuu wa mashindano haya ya Heart Marathon ambayo lengo lake kuu ni kuimarisha afya za Watanzania kupitia michezo kwa kiungo kikuu kabisa ambacho ni cha moyo. Kwa hiyo tunahamasisha watu kufanya mazoezi kwa maana ya kushirikisha mwili, lakini vile vile na kuweza kujua vyakula gani ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Kwa mara ya tatu, tarehe 29 mwezi wa 4 tumefanya Heart Marathon kwa mara ya tatu na tumeweza kushirikisha wadau takriban zaidi ya 700. Wadau hawa wengine wanatoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya UK kwa maana Uingereza pamoja na Kenya. Kuna wakimbiaji watano kutoka Kenya ambao wote I think mmewaona wakipata zawadi hapa. Na kwa uzuri tu kwamba mwaka huu tumeweza kuboresha mbio zetu, njia zimekuwa ni nzuri kutokana na uandaaji ambao umefanyika, lakini vile vile zawadi zimeimarika na watu wengi sana wamepata medo pamoja na kupata muda hasa ambao wamekimbia. Kwa hiyo basi mimi natoa wito tu kwamba kwa mwaka ujao changamoto ambazo zimetokeza leo na ambazo zimetokeza miaka ya nyuma tutaziimarisha zaidi na watu watafurahia mbio hii kikamilifu.
Nini mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha shughuli hii?
Kwa kweli vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana. Niwapongeze vyombo vya habari kwa sababu wameweza kutoa habari za Heart Marathon mazuri ambayo Heart Marathon wanafanya, na sipendi kusema uongo kwamba kuna vyombo vya habari kama EFM wameweza kusaidia, waandishi wa habari kutoka Millard Ayo, ITV, Channel 10 na kupitia magazeti Mwananchi na mengineyo wameweza kutoa habari kemkem toka tulipoanza mchakato huu mpaka leo hii. Na bila waandishi wa habari au bila vyombo vya habari tusingeweza kufika kupata watu wengi namna hii. Asanteni sana.
Lakini pia umetaja hapa washiriki kutoka mataifa mbalimbali zaidi Kenya ambao wamekuwepo na wamefanya vizuri kwa kiasi kikubwa. Sasa pengine mikakati ya kuhakikisha inaenda kimataifa zaidi inakuwaje?
Plani ya Heart Marathon ni sio tu kwa Dar es Salaam, lakini kwanza kuweza kuimarisha wananchi ambao wapo hapa, lakini vile vile kushirikisha wadau mbalimbali kutoka nchi za nje, kwa maana ya Heart Marathon pia ina mpango wa kuweza kuimarisha afya nchi ya Tanzania kwa kufanya haya mashindano huko mbeleni. Lakini kila mwaka unavyozidi tunaweza kuwajumuisha watu wengi zaidi. Tumeanza na Kenya, kuna watu kutoka UK. Nadhani mwakani tutakuwa na watu wengi hasa kutoka Ethiopia ambao mwaka huu hawakuweza kupata nafasi ya kuja.
Mashindano yameenda sawa na tunategemea kwamba kwa siku zijazo mashindano hayo yatakuja kuwa makubwa na yatakuwa ni msaada kwa jamii. Tunawapongeza kwa yote mlioyafanya, lakini tunajua bado mnajifunza. Katika siku zijazo tutaomba tu muendelee kupanua wigo wa kufahamu vizuri namna ya kuandaa course na usajili, maana nimeona kuna watu waliokimbia pasipo namba. Nadhani hiyo mlikubaliana tu kwa sababu Watu walikuwa wengi lakini namba zikawa chache, lakini imeleta changamoto ambayo kwa leo hii ni sawa, maisha yanakwenda, changamoto yapo. Kwa hiyo mimi kama shirikisho la riadha tungeomba kwamba changamoto hizi ziwe fundisho kwa ajili ili yasije kutokea tena next time. Na najua mbio ndio ajira. Wanariadha waliokimbia leo kuna waliotoka Gold Coast Australia na kuna waliokwenda London mwaka jana kwenye mashindano ya dunia, ni wazuri na tumepata ushindani wa kimataifa Kenya. Naomba tena niseme jambo moja kwa wanariadha wetu. Tusitumie muda mwingi sana kudiscuss kwa nini Wakenya ni wengi. Badala yake tutumie muda mwingi kujitahidi kuwashinda Wakenya. Kwa sababu mlivyokwenda Jumuiya ya Madola, kwani Wakenya hawakuwepo? Mlivyokwenda kule Olympics, Wakenya wapo. Kwa hivyo tujitahidi kukop na Wakenya, tuwapende Wakenya ili tuweze kushindana nao. Tupende kuwashinda kuliko kuleta gumzo kwamba kwa nini mbio hii na Wakenya wengi na nini. Mbio hizi watu wanajisajili kwenye mitandao. London Marathon kwa mfano, wiki iliyopita walikuwepo wanariadha karibia 70,000. Wote hawatoki Uingereza. Watu wanajisajili kwenye mitandao. Kwa hivyo ni bora tu sasa sisi shirikisho na vyama vya mikoa tujitahidi kuwaandaa wachezaji, lakini wachezaji nao wasitegemee kwamba shirikisho itakuwa inawazuia watu wa kimataifa ili wao washinde kirahisi.